Mtiania wa nafasi ya umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, Ezekia Wenje akizungumza na wanahabari siku ya leo Januari 16, 2025 mkoani Dar es Salaam, amesema Dr. Slaa aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa ni kada wa CCM. Unaposikia leo Godbless Lema, mwenyekiti wa Chadema kanda kaskazini, anamshauri Tundu Lissu kwamba akishinda wenyekiti amteue kada wa CCM kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Hii ni kitu serious sana. Sasa huyu Slaa wanayemsema aliandika kitabu cha nyuma ya pazia kinachoitwa Chadema kuwa ni chama cha magaidi. Sheria ya vyama vya siasa haziruhusu chama cha siasa kuwa cha kigaidi. Kwa hiyo Dr. Slaa alitaka Chadema chetu kifutwe kabisa, kisiwepo kwenye nchi hii. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Ezekia Wenje. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema, mbona mlimchagua Lowassa kuwa mgombea wenu wa urais wakati hakuwahi kuwa kada wa Chadema? Lakini nimesema Wenje kumbe punguani. Mwingine sema hapo umeongea point kubwa sana. Dr. Slaa huyu huyu aliyekubali kuteuliwa na Magufuli, kama hiyo haitoshi akaanza kufanya propaganda za kumsifia Magufuli na kukava uovu wake. Sema nini? Team Lissu wao ndio kusema kwa sasa, so lolote watakalolisema hata kama ni la kipuuzi kiasi gani hatuwezi kulisikiliza. Mwingine sema kikubwa Lissu apite, hao wengine tutaachana nao, tutajuana mbele ya safari. Lakini mwingine anasema kwamba hicho ambacho umekizungumza, je, una uhakika nacho kwa asilimia ngapi? Lakini mtu mwingine anasema kwamba umeacha kupiga kampeni ili kuweza kuwapata wajumbe watakaoweza kupiga kula, unaanza kuzungumza huku yale ambayo ameyazungumza Godbless Lema. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuweza Ezekia Wenje kuzungumza na vyombo vya habari.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.